Iko kwenye mchakato wa kuweka viwango vya ubora vya mazao ya kilimo cha bustani kinachohusisha matunda na mboga mboga, ikiwa ni mkakati wa kulinda walaji na kukidhi ubora wa soko wa nchi wanachama wa jumuiya ya nchi. Makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA, Profesa Gerard Monela amebainisha hayo wakati akifungua mafunzo ya maonyesho kwa wakulima wa teknolojia mpya ya kilimo cha umwagiliaji kwa njia ya matone cha bustani chuoni hapo, ambacho huchanganywa mbolea na maji kwa wakati mmoja. Kasilda Mgeni Mulimila ndiye mwenye taarifa zaidi.
Imeelezwa kuwa sekta ya kilimo cha bustani yaani horticulture imekuwa ikikua kwa kiwango cha hali ya juu na wale wanaowekeza katika kilimo hicho wameinuka kwa haraka kiuchumi. Katika maonyesho ya wakulima juu ya teknolojia mpya ya umwagiliaji wa matone katika kilimo cha horticulture SUA, inabainishwa kuwa kilimo hicho kina faida, lakini lazima kiwekewe viwango vya ubora ili kukidhi soko ndani na nje ya nchi.
Nchi za Afrika Mashariki nazo zipo katika mchakato wa kuweka viwango vya ubora vya mazao ya bustani, ambapo kwa hapa kwetu unasimamiwa na Shirika la Viwango Tanzania.
Kama jirani zetu kama Kenya kimekwisha kuwa muda mrefu, ukiangalia katika takwimu kinachangia kwenye uchumi wao karibu asilimia 25. Sisi ndio inakuwa sasa hivi. Kwa hiyo ni wakati mwafaka kwa wakulima kuwekeza katika kitengo hiki.
Chuo Kikuu SUA kupitia kitivo cha horticulture imeanzisha kituo ambacho kinatumika kufundisha wakulima na wanafunzi wa humo kilimo hicho. Hapo kuna teknolojia nyingi zinafundishwa ikiwemo kilimo cha umwagiliaji.
Sasa hapa kuna teknolojia za kila aina, lakini iliyo kubwa ni kilimo cha umwagiliaji kwa njia ya matone, ambapo tunachanganya mbolea na maji. Alafu hii mbolea na maji ndio inatumika kwa ajili ya kumwagilia kwa njia ya matone.
Kitivo hicho kinafadhiliwa kwa pamoja na mradi wa iAgra Africa na asasi kilele ya sekta ya horticulture nchini TAHA, ambao wanaeleza umuhimu wa wakulima kujua teknolojia za humo.
Kupitia utaalamu huu wa mafunzo katika SUA, kila mkulima ataweza na uwezo wa kuzalisha mazao mbalimbali kwa njia ya teknolojia ya kisasa.
Wakulima zaidi ya 100 wamehudhuria maonyesho hayo ya teknolojia mpya ya umwagiliaji kwa njia ya matone. Wanaeleza namna watakavyonufaika na teknolojia hiyo.
Gharama ni gharama kubwa kwa kweli, na kwa mtu kuanza peke yake inakuwa kidogo shida.
Tutoke kwa wenzetu, tuendelee kujifunza, tujiinue kwenye hali ya umaskini.
Mimi nilikuwa naomba tu hizi taasisi zitutembelee mashambani.
Aidha, teknolojia nyingine zinazotolewa na kitivo hicho hapo SUA ni pamoja na kufundisha namna ya utunzaji wa mazao baada ya kuvuna, kwani takwimu zinaonyesha kuwa 50% ya mazao hupotea shambani wakati wa mavuno. Kasilda Mgeni Mlimila, Star TV.
Mtazamaji, ni wasaa sasa kupata taarifa ya soko la hisa na viwango vya ubadilishaji wa fedha za kigeni kwa siku ya leo.